Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ajenda ya nne inahusu masuala ya kimaadili. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imepokea taarifa kutoka Kamati Ndogo ya Udhibiti na Nidhamu inayoongozwa na Mzee Philip Japhet Mangula, ambayo imejadiliwa na Kamati ya Usalama na Maadili ya Taifa chini ya mwenyekiti ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Kamati Kuu imepokea taarifa hizi. Nafahamu wanahabari mtakuwa na shauku. Ni kweli kwamba kumekuwa kuna masuala ya kimaadili ambayo yamekuwa yakifanyiwa kazi na vyombo mbalimbali vya chama, na Kamati Kuu katika kikao chake cha leo imejadili kuhusu wanachama watatu wa Chama cha Mapinduzi ambao Halmashauri Kuu iliwaona wanatuhuma za kukosa maadili kwa mujibu wa katiba ya CCM, kanuni ya uongozi na maadili na desturi njema za chama chetu cha Mapinduzi. Hivyo basi, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeazimia yafuatayo na kumsikiliza na kufuatilia mwenendo wake. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeazimia kwa kauli moja kwamba Mzee Yusuf Makamba, Katibu Mkuu, ametoa msamaha huu kwa msingi kwamba Mzee Yusuf Makamba wakati wote tangu aliposomewa mashtaka yake amekuwa mtu muungwana. Yusuf Makamba ameomba asamehewe makosa yake kwa barua, na barua hizi zimeambatishwa katika maelezo ya Mzee Yusuf Makamba. Mzee Yusuf Makamba amesamehewa makosa yake. Kamati Kuu imepokea maelezo na imeazimia ndugu Kinana apewe hadharani.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.